Welcome.
Ukiwa katika chaneli hii usisahau kusubscribe,
Umo.
Haya, kusubscribe,
Yep. Great.
kulike, kushare na kucomment.
Great. Viongozi wana maabara wanakarakana, karibu sana ndani ya maabara ili tukarakanishe. Yes, tukarakanishe. Karakanisha hoja hapa. Je, Access Tech Help and Support iwe organization au iwe huduma au iwe kampuni? Unaweza ukajadili mjadala huu kwa mapana yake, yani unaweza ukajadili mjadala huu kwa kwenda mbele au kwa kurudi nyuma, kwa sababu ni kweli bado kuna issues nyingine ziko huko mbele. Leta mirindimo na minyukano ya hoja hapa mpaka raha inaleta raha kabisa. Yep. Nishatengeneza katiba. Baada ya kutengeneza katiba nikaanza kufanya usajili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimeweza kukamilisha usajili kwa 75% hivi. Lakini je, kuna haja gani tena ya kujadili wakati tayari organization ishasajiliwa kwa asilimia hizo nyingi? Baada ya kujaza katiba nikasema ngoja nilete hii hoja hapa. Je, Access Tech Help and Support iwe organization au iwe huduma au iwe kampuni, ili kusudi hii hoja ijadiliwe, ibomolewe, bomolewe, ijengwe, ibomolewe, ijengwe, ili tuweze kuyaweka mambo sawa kabisa. Mimi ukinifuatilia zaidi mwenendo wangu, approach yangu huwa napenda nianzishe, alafu nikishaanzisha then inakuwa ni very easy sasa kujenga na kubomoa, kuliko mkianza kujadili kila kitu from the scratch, huwa inakuwa ni shida kweli kweli. Huwa inakuwa ni shida kweli kweli. Mnapojadili kila kitu from the scratch, unaweza kuta mnatumia muda mrefu sana kujenga na kukibomoa, kujenga na kubomoa, inaweza kuchukua hata mwaka hapa mnajadili vitu kama hivi vya kikatiba na vya nini. Moja kwa moja niliamua mfumo wa organization, nikiangalia mioyo ya wadau na watu wengi wanasema organization, organization. Sasa baada ya kujaza nikasema, is it true kwamba watu wanapenda organization? Sasa that's why nikaileta, kwa sababu unaweza kujua kama umejaza vyote hivyo, kwa nini tena unaleta huku kwetu, sio? Nataka nione, je, hivi is it true kwamba hiki ninachokisikia kutoka kwa wadau na maadmini kwamba really wanapenda organization au kuna something new?
Yes, wana Access Tech Help and Support maabara. Natumaini mko salama na mnaendelea vizuri. Obvious, ni jukumu letu wote kuwa active kusaidia wasio na wenzetu. Dr. Asante, congrats au kongole. Hongera kwanza kwa kufuata mapendekezo ya waja toka kipindi kile wakati tunaanzisha. Wengi wakasema oh, kwa nini isiwe taasisi na nini na nini na nini na nini. Okay, it's fine kuwa taasisi, na kwa sababu umefika 75%, that's good news. Hizo ni habari njema sana. Sasa swali langu la kwanza, je, hiyo 75% umeiregister kama nini? Kama Civil Society Organization CSO ambayo ina base na members, au umeiregister kama NGO, Non Government Organization? Nimeuliza hivyo kwa sababu hizi ni sheria mbili ambazo zina regulate masuala ya CSO na NGO. Sasa nataka tu nijue kwamba umeregister kama nini, kama CSO au kama NGO. Kama ni CSO au NGO, maana yake ni kwamba haiko business oriented, sio ya kibiashara, iko pale kwa sababu ya kutoa support tu kwa jamii.
Mr. Mhehwa ana maswali kadhaa hapa. Anasema hii organization umeisajili kama nini? Kama CBO au kama NGO au kama company au kama nini? Yaani anataka kuuliza what is the legal form of your organization maana yake. Sinajua mwanasheria huyu eh? Yes, kwa hiyo lazima awe na maswali kama hayo. Sasa hii ninaendelea kuisajili kama organization, yani kama NGO, non government organization. Yes, nimejaribu kufanya utafiti wa mifumo ya usajili wa organization, nikaona huu wa kufanya organization yetu kuwa NGO ndio utakuwa ni mfumo mwafaka, lakini pia ndio utakuwa ni mfumo rahisi sana kwetu, na hasa tunajua tena kuna issue ya ukata, issue ya ukosefu wa fedha na nini na nini na nini. Kwa hiyo hii nimesajili kama non government organization, lakini hata kama nimefikia 75%, usiogope kuchangia, kwa sababu anything can be reversed. Sijamwona Mr. Musunje. Mr. Musunje bwana, njoo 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 ndani ya kundi bwana wewe. Nakumbuka ulileta hoja hii tangu mwaka 2020 kama sijasahau, ya Access Tech Help and Support kuwa organization, lakini kipindi kile Haikujadiliwa. Njoo ndani ya kundi.
Habari za saizi wana maabara, natumaini mko mwazima. Nimekuja katika kuweza na mimi kutoa mchango wangu katika hoja ambayo ipo mezani kwetu. Hoja ni kwamba tunataka kuisajili Access Tech Help and Support ili iweze kuwa aidha organization, kampuni ama huduma, kitu ambacho nahisi mimi katika masikio yangu ni mara ya kwanza kukisikia hichi cha huduma. Nafikiri kilikuwepo lakini kilikuwa bado hakijanifikia. Kwa mchango wangu mimi nafikiri kwamba tuifanye kama NGO ambao non government organization, sawa? Mimi kwa maoni yangu ni kwamba hebu tujadili kwa kuelekea mbele, tujadili kwa kuelekea mbele, lakini wakati tunaendelea kujadili kwa kuelekea mbele, nashindwa kuelewa kitu kimoja. Tunaambiwa kwamba organization ama hiyo taasisi inaendelea na mchakato wa kusajiliwa na hadi sasa hivi imeshafikia kwa 75%. Sasa hizi 75% kidogo mimi nashindwa kuelewa kwamba ni umbali gani, ni yepi yameshafanyika na yakafanya 75%, halafu kuna yepi ambayo bado ndiyo ambayo yamebakiza hizo 25%. Sasa natumaini kwa 75% maanake ni kazi kubwa sana imeshafanyika. Sijui ni ipi na zimetengwa vipi hizo percentages ili kuweza kugundua kwamba imebakia 25%. Ipi 25 na ipi 75? Yepi yamefanya kuwa 75 na yepi ambayo yamebaki yanaofikia hiyo 25%. Ni vyema tukafahamu kwamba katika hizo 75% kwamba kipi kimeshafanyika, kipi bado. Kwa hiyo ili wakati tunapotoa haya mawazo mengi mengi, basi tuiguse katika haya maeneo ambayo aidha tayari ama bado. Nafikiri baada ya kusema maneno hayo, mimi nikome hapa, nipishe mambo mengine yaweze kuendelea. Nafikiri dokta utakuwa umenisikia Mr. Chawala, na ulikuwa unanitafuta kwa muda mrefu sana, na mimi nilikuwa nafuatilia, isipokuwa nilikuwa sijapata upenyo wa kuweza kuzungumza.
Zunje hilo. Lot of madini ya kutosha kabisa. Naam, au madini ndo tulikuwa tunayataka au. Ala. El Doktor, najua utakuwa unaenjoy sana madini haya, unaburudika sana. Haya ndo madini yenyewe bwana. Nimeisikiliza na nimeirudia tena na tena, nimekupata vizuri.
Yes, Mr. Muzunje, nimekusikia bwana. Umetufikia, tumefurahi kwa kweli. Na kuna vitu viwili hapo umeviongea vya msingi kwa kweli. Wanauliza juu ya pasenti hizo 75 na hivi sasa zinaendelea kupanda, hivi sasa ni 80. Wanasema hizo pasenti hizo 75 zinakamilishwa na vitu gani? Alafu hizo 20, 25 zilizobaki hizo ni nini? Good questions. Swali ya kujenga kabisa haya. Na wewe wanasema unajadili kwa kwenda mbele. Okay, sawa. Hizi asilimia 75 zimekamilishwa hasa zaidi na katiba, hasa zaidi kuijaza ile katiba yao ya kule mtandaoni kule, kwa sababu vitu vingi vilivyomo kule vinajulikana. Kwa hiyo nimejaza, imefikia asilimia hiyo, na asilimia hiyo nyingine 20 hiyo sasa imebakia ishu ya vitu kama wanachama, uongozi, alafu na kuweka sasa hizo attachments, hivyo viambatisho kama vile minutes, lakini pia kuna kuweka barua kutoka kwa Community Development Officer zinazoomba usajili na kujaza CV za viongozi, vitu kama hivyo. Okay, na kutafuta ofisi na kadhalika na kadhalika, kwa sababu kuna wakati inabidi mkaguliwe. Kwa hiyo hizo ndio asilimia zilizobakia. Asante sana. Yes, na hapa kwa chat namuona Mr. Honorath hapo. Yep. Karibu mzee, nimekumisi kweli kweli bwana.
Habari za saizi wana maabara na karakana ya Access. Naam, asante daktari na hongera sana kwa huo mchakato uliofika. Swali langu mojawapo baada ya hizo pongezi ni kwamba usajili umeshaanza, unaisha lini au umefikia lini au unatarajiwa kuisha lini? Hilo moja. Lakini jambo lingine, vipi ili umelifikiria kulifanya, umelifikiria mwenyewe, labda umeshirikisha kufanya mawazo mawili matatu, yaani kupeana mawazo kwa upana kwa namna moja au nyingine, au ni Wazo lilikuja na ukaamua kulifanyia maamuzi hiyo. Nasema hivyo kwa sababu kama wiki moja imepita, yani hili wazo hili la usajili na utaratibu mzima wa hii, yani mambo kama haya niliwahi kuwa na share na mdau mmoja. Sasa ghafla leo naona kitu au jambo kama hili, yani tulikuwa tunafikiria tunawaza hii jambo, hatimaye leo naona taarifa kama hii. Yes, nimeipenda sana, nimeipenda sana. Yani kaona kwamba mawazo yangu ya wiki moja iliyopita yamehamia kwenye vitendo leo. Yep, ni hivyo boss. Labda nikiwa na jingine nitakuja kusema.
Mr. Honorath ana maswali kadhaa hapa. Kwanza anataka kujua usajili utakwisha lini, lakini pia kuhusiana na namna gani hili wazo lilipatikana. Mr. Honorath, issue ya kwamba organization usajili wake utaisha lini inategemeana tu na michakato inavyokwenda. Kwa hiyo bado sijajua kwamba utaisha lini, lakini ndio kama hivyo umeshaanza, lakini hatujui kwamba utaisha lini. Na unaweza kujiuliza ulianza lini. Ukijaribu kusoma hasa kanuni za mwaka huu, utaona zimeeleza malengo, dira, kauli mbiu, yani kama vile zimekaa kikatiba katiba. Kwa hiyo development ya kitu kinachofanana na katiba ishaanza tangu Januari. Sasa unaweza kuona ni mbali, eh? Ni mbali sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio hivyo nimefikia katika hizo asilimia 75 nilizokuambia. Na unasema hili wazo limepatikanaje? Patikanaje? Hili wazo ni wazo langu la tangu siku nyingi, lakini limekuwa supported na watu wengi sana. Kama wanakumbuka tangu ile mwaka 2020 wadau walishaanza kuongelea ongelea juu ya Access Tech kuwa organization. Lakini hata hapa Mr. Muzunje, kama sio mwaka 2020 basi 2021 pia aliwahi kuwasilisha ishu kama hii ndani ya maabara, hasa ndani ya maabara. Lakini pia ukisikiliza tathmini za karibu kila mwaka bwana, karibu kila mwaka tangu Access Tech ianze, karibu kila mwaka unasikia hizo tathmini, watu wanataka Access Tech iwe organization. Hata hapa juzi juzi hapa pamekuwa na mjadala mkubwa kwenye kundi juu ya Access Tech Help and Support kuwa organization, na hofu ya watu ya kwamba tukilemaa lemaa basi watu wanaweza wakachukua hilo jina na kwenda kulisajili na wao kubenefit kutokana na hilo jina. Kwa hiyo hivyo sasa, kutokana na mambo kuwa hivyo na hii idea kurindima ndani ya kichwa changu tangu siku nyingi, basi imebidi hasa mwaka huu nianzishie usajili kama hivyo. Kwa hiyo kama wazo hili limemaji au limefanana au limeoana na namna ulivyokuwa ukiwaza ndani ya wiki moja iliyopita, Mr. Honorath, mimi mwenzako nishaianza tangu mwezi wa kwanza huko. Wewe nitafuta zile kanuni hasa za mwaka huu, alafu soma, utaona malengo. Kuna malengo mengi mengi kweli kweli, kama 17 hivi ya organization yetu, lakini utaona kuna dira, kila kitu yani. Hapa nilikuwa nakumbuka vision ya hii NGO yetu ya Access Tech Help and Support kwamba to be the best proficient international institute in providing accessible and inclusive ICT services in the world, something like that. Accessible and inclusive ICT services. Sasa mpaka kufikia huko tuna kazi. Hadi tufikie huko bwana, tuna kazi kweli kweli. Kwa hiyo hiyo ndio dira yetu hiyo sasa hiyo. Mpaka kuwa an institute ni kazi. Kwa hiyo mimi nilishaanza tangu siku nyingi kweli kweli. Haya basi, asante.
Habari za wakati huu wana maabara na karakana ya Access Tech Help and Support. Naam, naona mawazo mengi sana na yenye mashiko sana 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 kwa ajili ya Access Tech Help and Support, maana kwamba yajayo yanafurahisha au yatafurahisha. Lakini nakumbuka juzi Jumamosi nafikiri kuona message ya kwanza na ya pili ya Mheshimiwa Daktari kuanzisha mchakato wa usajili, nikapongeza katika zoezi hilo, lakini baadaye nikaja nikapata kuzungumza kidogo, nikarudi na voice note moja, nafikiri ilikuwa inaenda moja kwa moja kwa daktari, ikiwa ina kaswali kamoja kadogo kwamba uanzilishi wa mchakato wa usajili ulikuwa ushirikisho wa kushirikishana kama ilivyo harakati au mambo mengine ya Access Tech Help and Support, kwamba Ikiwa tulikuwa tunataka kufanya kijambo fulani, tulikuwa tunashirikishana kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Mimi nilikuwa na maana katika lile swali kwamba mchakato mzima wa usajili labda ulishirikisha wadau, mimi ikawa ilinipita labda katika hilo. Kulikuwa kuna maana sana, kwa sababu ndipo hapa ninapoona umuhimu wa uwanda mpana wa mawazo kwa ajili ya kujenga jambo. Yaani kuna wadau natoa mawazo, nafikiri ndio yalitakiwa yafae kabla ya zoezi la daktari la kuanza usajili au kuanza hatua ya yeye mwenyewe kufanya usajili kwa ajili ya kupata uboreshaji zaidi pengine. Lakini kwa mujibu wa daktari anasema kwamba ana zaidi ya 75% kukamilisha, yani kutoka sasa ameshafikisha zaidi ya 75% kukamilisha mchakato mzima wa usajili. Sasa sidhani kama mawazo yanayotoka kwa sasa yanaweza yakabadilisha kitu kwa kiwango kikubwa hivyo, kutokana na kwamba mchakato wa usajili umeshafika hatua hizo. Maana kwamba zikizidi sana ni 20% zimebaki, 20% chache sana. Afu tubadilishie gia angani kuleta mawazo mara ya kampuni, mara mawazo ya kuchangia, mara mawazo ya kikundi, mawazo kama haya. Sidhani kama wakati huu yanafaa. Sidhani kama yatakuwa yanafaa. Kama itafaa, kwa sasa tusiweke mawazo yoyote. Kama itafaa, labda tuangalie mawazo ya yajayo baada ya usajili, kwa sababu ni asilimia chache zimebaki. Mawazo yajayo baada ya usajili, maana ya kwamba labda ofisi itakuwa wapi baada ya usajili, labda kuna kukutana kama kujenga yajayo baada ya usajili, labda na mambo kama hayo mfano wake. Lakini kuhusiana na swala la usajili, sidhani kwa sasa kama tunaweza tukazungumza kitu kwamba tuiweke kuwa sijui kikundi au tuiweke kuwa kampuni au tuiweke. Hayo ni mawazo yangu, lakini maoni yangu na mtazamo wangu mdogo au mfupi. Sidhani kama inaweza ikafaa. Yaani kama labda tuchukulie tumeshajenga nyumba imeshafika kwenye dirisha, alafu ukasema hii nyumba haikustahili kukaa hapa, unaivunja, alafu gharama zile zile ni za kwako. Unaonaje hapo? Gharama za kwako zile zile, na unajua ulivyopambana kweli kweli kufikisha ile nyumba pale kwenye dirisha, alafu unaambiwa haikutakiwa kukaa hapa, unaivunja, unaondoa, unaihamisha, unapeleka sehemu nyingine. Unaonaje? Si kama hii ni jambo rahisi au ni gumu? Naona kama mawazo haya yamechelewa kutoka, au yamechelewa kuombwa mapema, au yamechelewa kushirikishwa mapema. Lakini ungeanza huu mchakato wa ushirikisho ingefaa sana, kwa sababu nimependa kweli mawazo ya wadau, lakini sasa sio niyapende mimi. Naweza nikayapenda mimi afu mwingine hajayapenda. Na ndio maana nikasema ni mtazamo wangu kwamba mwanzo nilisema kwamba tungeshiriki katika kuyajenga kama kweli ni wamoja katika access yetu, na hosti akawa ni hivyo hivyo, daktari akawa ni mkusanya maoni hayo, alafu tukaja tukafanya marejeo rejeo. Anyway, ni mtazamo wangu, nizidi kusema ni mtazamo wangu au ni wazo langu, kwa sababu mawazo ya wadau kama yananigusa pia. Alichokifanya daktari kinanigusa, alichokiongea mkuu Bwana Baraka kinanigusa, alichokifanya Bwana Ima Mhewa kinanigusa. Ni mawazo safi sana, lakini sasa naona kama we are too late, tumechelewa kutoa hayo mawazo na hisi hivyo. Nafikiri labda tuwaze tu baada ya usajili nini kifuate.
Viongozi wana maabara wanakarakana, naona mnakarakanisha hoja hapa, naona kuna mirindimo na minyukano ya hoja hapa mpaka raha inaleta raha kabisa. Yep. Mr. Honorath anaona kwani kuna haja gani tena ya kujadili wakati tayari organization ishasajiliwa kwa asilimia hizo nyingi? Hii ni sawa na umejenga nyumba alafu unaibomoa, unaitandika nyundo kipipipim.
inarudi nyuma. Usiogope, usiogope Mr. Honorath. Kwa hiyo unaweza ukaujadili kwa mapana yake, yani kwa namna unavyoifahamu taasisi, let's say organization inavyotakiwa kuwa au itakavyokuwa. Maana kuna watu wana macho ya mbele zaidi kwamba I say hivi ofisi vipi, je logo je hivyo, yani unaweza ukajadili kwa namna unavyoiona wewe. Kwa hiyo wala usiogope Mr. Honorath.
Alright, hapana kuwa na wasiwasi. Amendments zinafanyika saa hizi, ndio maana nakwambia amefika 75%. Hii yoyote bado yuko kwenye transitional time. Kwa mfano sasa hivi akasema kama anataka liwe kampuni, ana uwezo wa ku withdraw kule, akarudi nyuma kidogo na akaendelea. Alafu kurudi nyuma kwa mambo mazuri sio dhambi, ni jambo jema tu. Sasa unaposema kwamba ni sasa na mfano wa kujenga nyumba alafu umefika renta level, alafu kasema unavunja unaenda kujenga mahali pengine, hapa sio mahali pake. Hapana, sio kwamba unarudi to the zero ground, hapana. Unarudi nyuma kidogo tu, vitu vingine vinaendelea vile vile, alafu unafanya marekebisho kidogo, naendelea.
Okay, habari za muda huo na Access Tech Help and Support maabara. Nipongeze jitihada za daktari, na mimi niseme kwamba nitachangia pale nitakapoona kuna ishu ya kuuliza sana, lakini nipongeze hizi jitihada, kwa nisubiri kupata maelezo zaidi kutoka kwa daktari.
Asante sana Mr. Elias.
Habari zenu wana Access Maabara, natumai mko vizuri na family, lakini bado tuko pamoja na Access kwa sababu group actually limetutoa mbali. Lakini chengine kuhusiana na organization Access Tech Help and Support kuwa kama taasisi ni swala zuri sana actually. Dr. Chawala, kwanza nikupatie hongera sana, hongera sana kwa kuweza kutufikisha hapo tunapotaka kwenda. Na mimi nachoweza kusema, sisi wengine majukumu ya uongozi wa taasisi inakuwa ni vigumu kidogo kwa sisi wengine, lakini Dr. Chawala, tuko na wewe in any way kwa michango ya hali na mali, registration, kwa sababu tunajua tutakaposaidiana katika hili litawakomboa sio na wengi wengi, na itakuwa ni kama tumepata sadaka zetu kwa mujibu wa imani zetu. Kwa hiyo kwa lolote sisi tuko registration na chochote ambacho tunahisi tunaweza kufanya.
Yes, asante sana da Ruwaida.
Naam, habari zenu viongozi wa hapa Access Maabara ya MC na Mangupa. Nimepita kwa salimu baada ya siku kadhaa kuadimika kundini pale kwenye kundi la Access Tech Help and Support, lakini nilitoa taarifa kwa yale ambayo nilikuwa nakabiliana nayo, lakini nashukuru mpaka sasa nimepata wasaa wa kupita hapa ofisini na kusikiliza mengi kutoka kwa viongozi wenzangu, na mimi nimesikiliza message zenu zote viongozi. Hakika ni mawazo mazuri sana, na mimi nitakapokuwa na chochote cha kuchangia nitakuja kuchangia, lakini kwa sasa kwanza nikupongeze dokta kwa maamuzi hayo. Sasa umeamua kutekeleza kwa vitendo kabisa baada ya wiki 3 au mwezi sasa pale kundini Access Tech Help and Support kuibuka tena mjadala huo, na dokta ukatakiwa sasa, ukahitajika kufanya jitihada za kuhakikisha Access Tech Help and Support inasajiliwa kama taasisi. Nikupongeze tena kwa juhudi hizo, lakini na maboresho mengi, maoni mengi yanayoendelea kutolewa na viongozi pia na yaunga mkono moja kwa moja, na niwapongeze pia viongozi wote kwa hatua hiyo. Basi na mimi naendelea kufanya tafakuri za hapa na pale za nini nichangie kwa hoja iliyo mezani. Basi asanteni kwa sasa.
Habari wana maabara, mmeamka salama? Hongera nini, naona mmepita kweli kweli hapa na mawazo yenu konki kabisa juu ya nini Access ifanye. Mimi binafsi nothing to say. Binafsi narudia tena, nothing to say. Nothing to say kwa maana ya ama kampuni au organization, nothing to say.
Yes, saying nothing juu ya organization, saying nothing juu ya kampuni. Yes, huo ni mchango wa dada Mashu hapo. Yes, yuko neutral hivi. Nadhani bado ataendelea kujielimisha zaidi juu ya nini ni nini.
Hodi maabara. Habari. Eti Master Baraka nawapa hai. Nilikuwa nafuatilia discussion iliyoko juu yetu hapa au mbele yetu. Kwa kweli plani ni nzuri na mipango ni mizuri, lakini pili ni kupongeza dokta, kumbe ulikuwa unaendelea kimya kimya na process. Kufika 75% katika registration sio kitu kidogo, ni pazuri sana, pazuri mno, na nafikiri tutafanikisha. Nilikuwa ninawaza kichwani kwamba kuna watu fulani wao hawajasajili kama organization wala hawajasajili kama kampuni, ila wao wamesajili kama huduma. Ila sasa uelewa wangu ni mdogo na upeo wangu ni mdogo kiasi kwamba niweze kupata taarifa za kutosha, yani kupata mashibo juu ya huduma inasajiliwaje na uendeshaji wake ukoje na gharama zake zikoje. Lengo mimi natamani Access Tech Help and Support iwe huduma, iwe ni huduma ambayo ni friendly, inamkaribisha mtu wa chini kabisa wakati na wa juu. Wakati ni sisi ambao tunaweza kuokota chochote, na wa chini ni wale ambao hata kula yao haina uhakika, lakini wangetamani kuwa ndani ya Access Tech Help and Support. Kama sio kutoa huduma, basi kupokea huduma. Natamani Access Tech Help and Support isajiliwe kama huduma na isajiliwe kama huduma kwa jina hilo, Access Tech Help and Support. Naamini tukisha sajili na tukaendelea kutoa huduma, maana huduma ishaanza kutolewa, tukaendelea kutoa huduma na tukauza mawazo yetu tuliyo nayo humu kwa wadau wenye nafasi, well wishers wapo, well wishers watatuchangia. Kwa mfano, tukawapelekea tu TCRA kwamba tunataka tuendeshe workshop ya mafunzo ya kompyuta kwa sona kupitia huduma hii ya Access Tech Help and Support, ndio watakaosimamia na mafunzo yataendeshwa kwa kipindi fulani. Tunaomba support ya kiasi fulani. Kwanza jina lilivyokaa, malengo yetu na taratibu tutakazokuwa tumeziweka mle ndani zitasapoti kupata huo msaada na tukatoa huduma bila tatizo lolote. Ninatumia experience hii hapa. Mwezi wangapi mwaka jana, mheshimiwa mbunge wetu hapa Bwana Cosato Chumi alipokuja kutembelea shule, tukamwambia bwana, sisi tuna shida ya mambo ya ICT. Computer room yetu kwa sasa iko empty, haitoi huduma yoyote. Kamara walisha phase out. Kwa hiyo tunaomba tutafutie mahali popote chochote tutakachokipata. Akasema hamna neno. Akatuma taarifa, anajua mwenyewe alituma kwa namna gani, lakini aliwapelekea taarifa TCRA. TCRA wakatoa milioni 5 cash. Zile milioni 5 wakasema nunueni kompyuta na vifaa visaidizi mtakavyovihitaji ndani ya ICT room yenu, na wakatupa guideline kwamba hakikisheni mnatekeleza mradi huu au mnatekeleza matumizi ya fedha hiyo kwa jambo lile mliloombea, sio vinginevyo. Fedha ilipofika, staff members wakaanza kusema oh, tufanye sijui jambo gani, sijui tukakarabati vyoo, sijui tukafanya. Mimi na mzee Kisinga tukasema no, hii fedha tulimuomba mbunge atusaidie kwa ajili ya hili hapa. Kwa hiyo tutasimama hapo, fedha hii itafanya kazi hizo. Naam, zilikuja kompyuta 3, zikaja vifaa vingine kama spika, ikaja skana, vilikuja vitu vingi, zikakarabatiwa photocopy machines, zikakarabatiwa kompyuta kama 10 na kitu hivi ndani ya ICT. Kwa hiyo ile fedha ilifanya mambo mengi tu, na baadaye kiasi fulani tukasema tubakize kwa ajili ya kuchonga kabati la kuhifadhia mashine za braille. Hilo hapo kwa sababu lina muunganiko, hatukuona shida. Ya, tulitenga kama 700,000 hivi kwa ajili ya kabati hilo. Kwa hiyo inawezekana dokta, inawezekana tukaisajili kama huduma. Kwa hiyo namalizia kwa kusema natamani hii isajiliwe kama huduma.
Sasa Mr. Baraka amekuja na hoja mbili hapa juu ya michango, lakini na hoja ya kusajili hii organization kuwa huduma. Nianze na hiyo ya kuwa huduma. Kuwa huduma, labda pia uje utuelimishe zaidi, kuwa huduma kama huduma gani? Mimi kwa mawazo yangu madogo mafupi nilikuwa nadhani kwamba labda kila kitu ni huduma. Yaani kwa mfano hata ukibai wazo la kusajili Access Tech kuwa kampuni? Maanake bado hii ni huduma, ila sasa hizi huduma unaziweka kwenye kitu kinachoitwa legal forms, miundo ya kisheria. Kwa hiyo nikawa nawaza kwamba zote hizo ni huduma, lakini unaziweka katika mifumo ile ya kisheria, kama vile kuna mfumo unaitwa proprietorship, yani huo ni mfumo unaendesha biashara yako wewe peke yako kama biashara binafsi hivi. Alafu kuna partnership, huo ni mfumo wa kisheria lakini kwa hasa watu wawili, lakini pia ndio sasa kuna hiyo company. Alafu ndo kuna mfumo mwingine sasa huo wa organization, ndio kuna hiyo mifumo mingine hiyo NGO nini hii mingine CSO, lakini zote hizi ni huduma, lakini unaziweka katika mifumo hiyo ya kisheria. Sasa nikawa nawaza kwamba hawa atakuwa ana maana ipi kwa kusema huduma, au Mr. Baraka atakuwa na maana ya huduma kama vile unavyoweza kusajili makanisa hivi, misikiti. Sasa na ishu ya huduma pia iko hapo kwamba unaweza kwenda kusajili ministries, ili awe anaweza kutoa huduma ya kiroho, lakini pia ukawa unatoa huduma yoyote ile unayoitaka. Na kama hivyo basi, maanake usajili wake huo unafanyika kule Wizara ya Mambo ya Ndani kule, na usajili wake ule hauna tofauti na wa organization. Organization kwa maana ya NGO, vigezo ni vile vile na gharama zake zitakuwa ni zile zile. Ila sasa wewe unaona kama vile ni issue nafuu, ni kwa sababu umejiunga kwenye hii huduma ambayo tayari wenzako wameshaisajili. Hebu nikuuliza hapo, wewe utakuwa umejiunga kama aina gani ya member? Founder au ordinary au honorary au associate? Utakuwa umejiunga kama mwanachama wa namna gani? Kwa hiyo ni hivyo sasa, ndio hapo bado na mimi sina uelewa mkubwa hapo, ndio maana unaona kuuliza maswali kwamba huduma hapo una maana gani? Una maana kama hiyo niliyokupa kwanza au hiyo ya kihuduma hizi za Wizara ya Mambo ya Ndani huko? Na hapo manake tunahitaji upelelezi zaidi, kumbe tuchunguze zaidi tukisema huduma tuna maana gani. Lakini kama ni kwa concept ya usajili, basi usajili wake pia hautofautiani na wa NGO. Na unasema umeingia kwenye hiyo huduma hiyo kwa fedha ndogo. Ndugu yangu, ukiona umeingia kwa fedha ndogo ukiona wewe umeingia kwa mchango mdogo, basi ujue wale walioianzisha aidha wao walitoa fedha nyingi, au kama hawakutoa fedha nyingi, basi wana mipango mingine ya kupata fedha. Ina maana ukiwa na mipango mingine ya kupata fedha, maana yake hawa wanaojiunga unawataka tu wajiunge kama justification tu ya kwamba huduma yangu hii ina wanachama, kama justification tu kwamba labda una watu fulani hivi ambao wanafadhili hiyo huduma yako, lakini sasa moja ya sharti ni kuwa na wanachama. Kwa hiyo unakuta wanakutoza wewe kiwango hicho ambacho unaona ni kidogo. Lakini ukiangalia kwa watu wasioona, watu wasioona bado tuna shida ndugu yangu. Hata kama ukisema ushushe kiwango hapo, bado huwezi kupata wanachama wengi kama hivyo. Bado unajua kuna watu wa aina mbili. Kuna baadhi ya watu wanasubiri mpaka mambo yaive, lakini kuna baadhi ya watu hata mambo yakiiva wao hawashtuki. Lakini kuna baadhi ya watu ambao ni risk taker. Hao wanapotaka kujiunga na organization au na nini, hao wenyewe hawaangalii kiwango cha fedha. Lakini kwa wasioona, yani hata useme ada 100,000, 200,000, 5,000, 4,000 bado ni shida. Lakini pia kwa mfano ukiangalia TLB hapo, unaona TLB inachaji hela ndogo, 4,000, 5,000, ni kwa sababu TLB ina namna zake nyingine za kutafuta fedha. Yani hawaangalii tu hiyo michango ya wanachama. TLB ingekuwa inategemea michango ya wanachama, rafiki yangu, nadhani mpaka sasa hivi isingekuwa kama namna hivyo ilivyo. Kuna mambo mengi sana ambazo zinategemea fedha za wafadhili. Sasa katika hali kama hii sisi ya kwetu hapa ambapo hatuna mfadhili na wafadhili wengi huwa wanataka wapate foundation, yani waone wewe kuna mahali fulani umeanza, alafu wao ndio watopa. Na watu wengi wako hivyo, wanataka waone wewe umeanza wapi. Kwa huo mfano wako uliotoa hapo ni mfano mzuri, lakini unakuwa ni mfano irrelevant kidogo, kwa sababu hiyo shule yenu hiyo ni shule kongwe, yani inajulikana kimataifa, kitaifa na serikali. Kwa hiyo uweze ukafananisha na ka organization yaka kadogo kama ka Access ambako yani ndio hakana hata miguu ka Access Tech ambako hata ukisema uende kwa waziri akatambui, lakini ukisema Makalala, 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 yes, everybody knows Makalala, na hata tukisearch hapo kwenye Google tunaipata. Na for that matter hawezi kuona kwamba hilo ombi lenu hilo mlilolitoa kwenye mambo ya ICT kama mmedanganya, wanaweza kuwafuatilia na ukawapa legal sanctions. Kwa hiyo huu mfano hapo kama naona hauendani na hiki kitu kipya tunataka kukianzisha, hiki kitu kisichojulikana kiko kimejificha huko uvunguni, ndio kwanza tunataka tukihamishe.
Dokta, hoja yako pia nimekupata na nimekusikiliza kwa makini sana. Nafikiri na umenipata vizuri ninachokitaka. Nilichokuwa nataka mimi tuisajili kama huduma, kama ministry, kama wanavyosajili makanisa, misikiti na huduma nyinginezo zilizopo nchini. Hizi nilizozitaja ni huduma za kiroho, lakini zipo huduma za kimwili pia ambazo huwa zinasajiliwa kwa mfumo huo. Na ni kweli kama ulivyosema, hizo huduma zinasajiliwa mambo ya ndani, usajili wake hautofautiani sana na organization. Lakini organization, kumbuka, ile nayo ina ada za kila mwaka, tofauti na huduma. Huduma nafikiri haina ada, na kama ina ada basi ada zake zitakuwa ni kidogo kuliko organization hizi walizosajili watu za kawaida. Itegemee tu ile statement yetu tumeiandika nini na tumesajili kwa utaratibu upi. Mimi naamini gharama zake za uendeshaji ni ndogo kuliko organization. Lakini kwenye mifano yangu uliyoisema kwamba haiendani, ni kweli inaweza isiendane, lakini mimi nahisi inaendana kwa sababu nimetoa mfano wa kuomba watu waweze kusupport katika eneo fulani kama ambavyo sisi tuliomba na tukasapotiwa. Access Tech Help and Support itakuwa ni taasisi ndogo kama ulivyosema, lakini tukishatengeneza mazingira ikatambulika na tukawaona wadau na well-wishers wengine wakaona huduma zetu na wakatusikiliza vizuri, wanaweza kusupport, wana uwezo kabisa wa kusupport, wala wahitaji uwe well known kwa watu wengi. Sasa watu hawa tabia yake ya Watanzania ni kwamba tumejengwa katika mazingira hayo ya kupewa, kwa hiyo shida inakuwepo hapo. Tukasema kwamba wachangie huduma kama ambavyo nimesema, ni kama tunao wavutavuta tu, walio wengi wanavutwa kwa sababu ya hali hiyo ya kutokuwepo kwa gharama. Lakini hapa ndani kama pangekuwa ni unaingia kwa ada kama magrupu mengine, sidhani hata 50 kama tungekuwa tumefika, kama mfano wa TLB pamoja na mfano wa SOS. Na vitu vilivyokwamisha SOS ni vichache tu, kwa sababu ile katiba wengi tuliisoma tukaonesha vitu ambavyo tusingependa viwemo. Bahati mbaya founder walio wengi wa SOS wakakataa mawazo yetu, basi tukaiacha tu iendelee kwa wale waliokubali. Lakini wengi tuliipenda, tuliona mpango ni mzuri sana. Ila sasa kuna vitu ambavyo tulitamani viondoke mle visiwemo, na vingine tulitamani viongezeke viweze kuwemo, lakini founders walikataa. Basi tukasema okay, iendelee. Ila ni mpango mmoja mzuri sana na uwezekano wa kusaidiana upo mkubwa tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani iwe huduma kwa mfumo huo. Muuliza machache juu ya FAWE Tanzania ambayo ni organization au ni ministry ambayo ipo nchini, ambayo ninasema kwamba mimi ni mwanachama na tulikuwa tunalipia kama sio 5,000 10,000 katika kujiunga kwake. Sisi ni ordinary members. Tunaruhusiwa kugombea, kufanya nini, lakini kuna nafasi ambazo hatuwezi kuzipata kwa sababu zinashikiliwa na wale wenyewe. Hiyo ni sahihi kabisa. Kwa founders ni kweli lazima tuumie, tutoe kiwango kikubwa. Ambacho ninachokikataa mimi ni hizo ada, kwamba unakuta ada 50,000 da kubwa kubwa sana hiyo ada kila mwaka. Labda kwa wale watu ambao watakuwa wameshaingia kwenye mazingira kwamba kampuni tayari ni workable na ina ufadhili wa kutosha, ni kweli unaweza kusema mbona itarudi kwa namna nyingine, lakini at the present bado naona hiyo itakuwa ni ada ni kubwa mno, na ili isiwe ni ya kudumu, mimi na rely kwenye michango. Tunataka kufanya jambo fulani, basi michango ije, na unaweza kukuta badala ya kuchangia 50,000 kwa mwaka, mtu amechangia zaidi ya laki kwa sababu ya yale ambayo yalitakiwa kufanyika. Sio rahisi kupokelewa, haya ni mawazo tu, lakini ninafikiri yanaweza yakasaidia. Sio rahisi kupokelewa, lakini ni mawazo tu katika kuwaza kwamba ingekuwa katika hali hii hapa tungeweza kupiga hatua nyingine tena. Vinginevyo kama nitakuwa na neno basi nitarudi tena.
Yes, Mr. Baraka, ulikuwa unaongelea kuhusiana na issue ya michango. Yes, iko hivi, kwa founder member yeye atalipa 100,000, alafu ordinary member. Ordinary member manake ni mwanachama wa kawaida, manake huyu ni yule atakayetaka kujiunga na hiyo organization hapo baadaye, yani mambo yameshaiva na nini kila kitu, alafu akaona ala la la la, na mimi naona ngoja nijiunge, huyo atatoa 150,000 kama entry fee, kiingilio, lakini membership fee sasa itakuwa ni shilingi 50,000. Hivyo ndivyo iko hivyo.
Baraka amesema kwamba tuweke ada kidogo halafu michango iwe mingi. Baraka, unajua hatari yake ni nini? Hatari yake ni kwamba hata ukiweka ada kidogo michango mingi, ikifika wakati wa michango watakimbia. Watakimbia, hawatokuja. Muona, hawatokuja. Yaani ni sawasawa na serikali ilivyofanya, nasema ada hakuna ada 20,000 haipo, lakini wazazi wanajikuta kwa mwaka wanalipa 50,000 60,000, mara ya dawati, mara ya nini, mara ya nini. Sasa hapo si bora tu wangesema jamani, ada ya shule hii na michango ni 100,000, tukajua 100,000 ni ya mchango na ada basi. Lakini mara mnunue chakula, mara nini, vitu vingi ambavyo vinazidi hata ile 20,000 uliokuwa umeweka ya ada. Kwa hiyo mimi nilikuwa naongea na mtu mmoja anachekesha, ananiambia hivi laini yako ya simu ulinunua shilingi ngapi? Nikamwambia enzi hizo 500, sijui buku. Sasa hivi vipi gharama ambazo unatoa kwenye kuihudumia hiyo laini? Nikamwambia da, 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 zishazidi hata ile buku yangu ambayo nilitoa. Yaani ni heri wangesema tunauza ile laini shilingi 100,000 alafu naitumia we bila kulipia chochote kwa 100,000 yangu, angalau kuliko hivi sasa ambavyo naendelea. Yaani hela ishazidi hata ile ambayo nilinunua laini. Ya, kwa hiyo mi nadhani ibaki hivyo kama alivyosema. Ibaki hivyo kama alivyosema. Watakaoshindwa basi tutabaki kuwa wapokea huduma, tutakaoweza basi tutaweza kuendelea naye pia. Yeah.
Yeah, nimefurahi kwa majibu ambayo baadhi ameyatoa katika mawazo tunayoyawaza. Sasa mimi nawaza kama serikali ilivyowaza. Michango kuwepo, mi naona ni bora, na ninaona kwa sababu inakuwa ina exist kwa kipindi fulani tu afu inafutika, unaona? Tofauti na ada. Ada bwana ni existence over the year. Hiyo ndio shida inapokuwa. Alafu sasa ada, yani kuna limitation fulani. Kwa mfano ada tunasema 50,000. Sasa hapo talonchije michango, watu wachangie. Hapo ni tabu. Lakini ukisema kuna mchango, unaweza kukuta kuna mchango uliopita wa shilingi 30,000 labda mwezi wa tatu kuna jambo fulani nataka kufanya. Ukaja mwingine wa mwezi wa sita kuna jambo lingine au wa saba likaja zuri. Jamani kuna hili zuri, mnaonaje tufanye hivi na hivi na hivi. Linahitajika. Tayari wakachangia hata 30,000 tena, tayari 50,000 imeshazidi. Unaona? Unaweza kukuta kukatokea tena mchango mwingine mwezi wa 11 wa 12, jambo fulani linatakiwa lifanyike ndani ya group. Yaani hivyo mimi ndo naamini hivyo kuliko ada. Mimi hata kanisani tuna kikundi chetu, kile kikundi tuna katiba yake. Ile katiba tuliiandika, kikundi chetu hakina ada wala kiingilio, ila tutakuwa na michango, tutachangia kulingana na tukio litakalokuwa linatokea na namna ya kuweza kulikabili. Kwa mojawapo tuna mchango wa mwezi, unaona ni mchango wa mwezi kuanzia shilingi 2,000 mchango wa mwezi. Kwa hiyo huo mchango yani kadiri utakavyojaliwa 3,000, 5,000, elfu ngapi, unaona, yani kuna utamu wake hapo. Ehe, na mengine na mengine. Nitaka nitoe tu mfano kidogo kidogo tu hapo tu, lakini kujikita kwenye kujitolea kwenye huduma hapo haiepukiki. Hiyo ndiyo diakonia ya kundi letu, yaani kwa sababu wazo lilijikita kwenye huduma. Natamani sana na mimi pia tusitoke kwenye huduma, tubakie kwenye huduma kwa namna itakavyowezekana. Mimi binafsi hapa kwangu, wasioona wanapokuja kujifunza teknolojia saidizi huwa wanakuwa na mchango kidogo. Kama huyo asiona anataka niende kwake, anaweza katoa mchango pia wa mimi kuweza kufika kwake na namna ya kuishi pale mpaka nitakapoondoka pale kwake. Lakini pia akasema mimi nataka nije huko huko nyumbani kwako, kwa sababu ninacho chumba special hapa. Wakati najenga nyumba hii, kuna chumba maalum ambacho hicho nilikiandaa kwa ajili ya darasa, ili huyu mtu asiona akifika apate hiyo huduma, na atapata huduma hiyo masaa 12, kwa maana kwamba akitaka kuanza asubuhi saa 1 mpaka saa 12 jioni bila bugudha yeyote, basi atahudumiwa bila shida. After all ametoa mchango wake na mambo mengine yanaendelea. Mwingine anaweza akasema mimi nataka nije nikae tu hapo siku 5, kwa hiyo labda akachangia kiasi fulani. Kile kiasi alichochangia Ndicho kitakachomwezesha kupata riziki, kupata mahali pa kulala, kupata huduma zote za kibinadamu za kila siku awapo kwangu. Kwa hiyo atapata huduma zote mpaka atakapomaliza programu yake anaondoka. Kama wanakuwa wako wengi sana, basi mimi nawagawa, kwa sababu sina uwezo wa kuhudumia zaidi ya watu 6 kwa sasa. Kwa sababu kama ni vyumba vya kulala, mimi nilikuwa na vyumba vya kulala viwili, cha wanawake kimoja na cha wanaume kimoja. Sasa unakuta labda wamekuja watu 10 wanataka huduma hiyo kwa muda wa wiki 2 au 3, kwamba nitaweza kuwatunza hasa kwa upande wa maeneo ya kulala, nafikiri sitawatendea haki sana. Vinginevyo itabidi tutandike magodoro chini. Sasa sijui kama watakuwa comfortable. Kwa hiyo ninachokifanya na wagawa, naanza na 6 kwanza, na wahudumia wale, kishamalizika nakuja na 4 namalizia, mwezi umeingia. Kwa hiyo kuchangia haikwepeki, watu watachangia. Hata mimi mwenyewe wakati nasoma, pamoja na kwamba ni kweli hii huduma tumeipata bure, mimi mwanzo wangu kabisa nimekaa Moshi miezi 6. Hapo nilikuwa ninajigharamia kila kitu, ukiacha zile asante kwa mwalimu, hizo ni za kawaida. Miezi 6 nimekaa tu pale nikijihudumia kwa chakula na huduma nyingine zote. Bahati nzuri pa kulala nilipata. Nilivyoenda Kenya, ni kweli kule nilipata kupitia wale watu wa Sight Savers. Walinipa huduma bure, nilikwenda nikapata elimu bure na nikarudi bure. Hata kile kipindi tumekuja kukutana Open University pale tulipokutana na dokta pamoja na Bwana Muhewa, ile huduma tulipata bure kupitia kwa watu wa Sight Savers pia. Kwa hiyo sehemu ya bure ni kubwa kuliko sehemu ya pale ambapo tumetoa. Baada ya kuwa nimekamilisha maeneo hayo, nikasema hapana, ngoja nitafute qualification ya kuwa mwalimu ili mahali popote nitakapoitwa niweze kuwa na vielelezo kidogo, maana mtu kimwambia kwa mdomo sio rahisi kukuelewa. Basi ikabidi nijiunge na masomo hayo kwa mwaka mmoja SECOM, lakini pale ilibidi nitoe ada. Ada nafikiri ilikuwa milioni 1 na kidogo, kifuata michango yote na nini na kila kitu, 1.8 inafika. Lakini bado katika hiyo kuna mdau mmoja yuko chuo kikuu Dar es Salaam hapo, nimtaje tu, anaitwa Dr. Kisanga. Alinilipia nusu ya ada, 650,000 alinilipia pale kama sehemu ya ada ya usajili. Yaani Dr. Kisanga, Mungu ambariki sana, pamoja na mke wake walikuja kufanya utafiti wao wakati mke wake yule anapata anakamilisha udaktari, anaandika ile research report yake. Basi wakaniona ninavyohangaika na nini, wakavolunteer. Kwa kweli niseme ule ukweli, walitoa 650,000, mimi nikaendelea kumalizia zilizobaki. Kwa hiyo mimi ukiniambia swala la bure, yani linanigusa sana sana tu sana. Mimi hata sasa hivi nikaambiwa, bwana, kuna eneo unatakiwa ukatoe huduma ya mafunzo ya kompyuta kwa muda wa wiki 3, ila tutakachokuwezesha wewe, tutakuwezesha nauli ya kwenda na kurudi, tutakuwezesha chakula kwa kipindi cha wiki zote 3, na tutakuwezesha mahali pa kulala kwa wiki zote 3, na huduma za dharura zozote zitakazoweza kujitokeza sisi tutakava, ila hatuna cha kukulipa. Niko tayari, nitakuja nipige kazi, kipindi kikiisha narudi nyumbani kwa mke wangu. Yaani mimi kipengele cha kutoa huduma wala sipati shida kabisa. Sioni kama ni tatizo kwangu. Niko tayari yani, sioni shida. Kwa hiyo bado ninawashawishi na wenzangu muweze kukubaliana na volunteerism. Kujitolea, tujitolee, tuendelee kujitolea kwa namna yoyote ile. Best wishes kwa sasa, na koja na wenzangu pia mkija na michango yenu hapa na mimi niendelee kuisikiliza. Lakini plan doctor ni nzuri sana na naomba tuendelee kusaidia. Tuliwezeshe ili jambo liweze kufika kwa wenzetu, lakini wakati tunalifikisha kwa wenzetu, binafsi mimi nikiwaza kwenye 100,000 hapo mpaka kichwa kinauma.
Sasa kwenye huo mchango huo hakuna sharti la kusema kwamba atakayelipia ada hiyo huyo ndio atakayepata huduma. Kwenye organization kunakuwa kuna wanachama watoa huduma hao, alafu patakuwa na wapokea huduma. Kwa hiyo kutakuwa kuna wale wanachama walioamua kabisa kwamba bwana, sisi tumeamua kwa dhati kushirikiana katika kuianzisha na kuiendeleza organization hii, lakini kuna wale wengine watakuwa ni wapokea huduma tu. Kwa hiyo bado hiyo haitaathiri kwa namna yoyote mtakayoamua kuendesha hii organization, iwe ni NGO, iwe ni kampuni, iwe nini. Kwa hiyo ina maana, kwa mfano watu labda 10 wakitoa 100,000 100,000 sasa hivi hapa, hawa watakuwa ni founder members. Hawa wengine wana access 100 au 75, wao watakuwa wanapokea huduma. Alafu tunaona kundi letu namna inayotumia katika kushare knowledge, yaani tunasaidiana sisi kwa sisi, lakini hawa members wao ndio watakuwa na zile haki nyingine zote Ina maana hawa ndio watakao kuwa viongozi pia. Yaani ukitaka kuchagua uongozi wa Access Tech Help and Support, haki hii wanayo hawa members hawa waliochangia. Hii inatukumba hata sisi maadmini kwamba unaweza kukawa admini wa kundi lakini sio member wa Access Tech Help and Support kama organization, lakini utapata value hiyo endapo utatoa hiyo entry fee yako. Hapo ndio utakuwa unaweza kuwa admini wa kundi na pia unakuwa ni member. Na ukishakuwa member, maana yake unakuwa una haki zile zote za kikatiba za kuchaguliwa kuwa kiongozi na haki nyingine zile za kiwanachama. Lakini hawa wengine wote ambao hawatakuwa wanachama kwa kaida au kwa kawaida, basi maanake hawa wote watapokea huduma. Kwa hiyo haitatokea kwamba tutakuja kusema kwamba sasa kwa maana hiyo watu wote kwenye kundi ambao hawajachangia basi hao hawatapokea huduma. Haiko hivyo. Hawa watakaochangia hao ndio watakuwa na respect ya kuiongoza hii Access Tech Help and Support, na wengine wote watabakia kuwa ni wapokea huduma tu. Yeah, asante.
Mimi nilikuwa na wazo moja, kwa sababu umeshaanza discussion ya masuala ya usajili, nilikuwa naomba tutafakari kitu hiki. Kwa nini tusifungue kampuni au tusianzishe kampuni? Si kana kwamba CSO au NGO ambayo iko 75% haifai. Na mimi tunatoa mawazo kwa sababu tumeshaanza kuzungumza sasa hivi issue za usajili, registration. Sasa basi, hebu tupate uelewa kidogo kuhusu kampuni. Mimi kampuni ninayofikiria ni kampuni ya kibiashara. Kwa nini kampuni ya kibiashara? Kampuni ya kibiashara kwa sababu nadhani imefika hatua sasa inatakiwa tuanze kufanya vitu kibiashara zaidi. Kwanza, angalau sasa hivi serikali yetu imeanza kuelewa matumizi ya vifaa vya kiteknolojia kama OBT readers, mafunzo ya kompyuta na kadhalika na kadhalika. Sasa nchini kwetu hakuna kampuni ambayo inasema okay, hii inadili na masuala ya uuzaji wa hivyo vifaa. Yupo bwana mmoja ambaye anadili na hizo, ni mtu mmoja mwenye hela zake tu ambaye contract serikali akafanya hivyo, lakini okay, na vipi kuhusu consultancies? Huyo hajui. Kwa hiyo tuanzishe kampuni ya kibiashara ambayo itakuwa inajihusisha na haya mambo. Sasa basi, katika uundaji wa kampuni, ili uweze kuunda kampuni unatakiwa ujiulize mambo mawili. Jambo kubwa la kwanza, je, ni aina gani ya kampuni ambayo utakayoiunda? Je, ni kampuni ya umma? Nikisema umma maana yake ni hao members, lakini je, liability yake au nini kitakuwa kinaiongoza? Je, ni shares au ni nini? Mimi kwa sababu ni ya kibiashara nasema okay, ni bora tuunde kampuni ya shares, company limited by shares. Hiyo inakuwaje? Kwenye maelezo yako bwana daktari ulisema kwamba kuna members wa aina tatu kwenye hiyo NGO au CSO. Founder members ambao wanatakiwa walipe 100,000 kwa sasa hivi na 50,000 kwa membership fee. Hizi tunaweza tukakigeuza zikawa hisa, kwamba kila mwanachama anataka kujiunga, okay, kampuni yetu ina thamani ya shilingi kadhaa, bilioni 2 labda. Bilioni 2 hizi ziko kwenye mfumo wa hisa au shares. Share moja inaweza kwa shilingi kadhaa, unaipa thamani tu share hata 10,000, elfu ngapi. Kwa hiyo nasema kwamba okay, anataka kujiunga kuwa mwana hisa, obvious anatakiwa anunue hisa kadhaa. Ile 100,000 ambayo umesema kwa founding member inaweza ikawa converted kwenye hisa. Labda niishie kwanza hapo, mfumo wa hisa unaofanya kazi. Mwisho wa siku tujaribu ku explore opportunities nyingine kwenye upande wa biashara, tuone je, sisi kama wasiona tunaweza tukaanzisha kampuni yetu tukairun vizuri. Kwenye upande wa structure obvious kunakuwa na directors kama kawaida, bodi ya wakurugenzi na watendaji huku chini. Sio mbaya hiyo structure, kama tukikubaliana nitakuja nije nieleze wakati mwingine, lakini mimi idea yangu ni hiyo, it's rather tufungue kampuni la kibiashara ambayo tu operate in terms of business per se. Unajua, nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Kwa nini nimekuja na hili oni la kampuni? Tunajiita Access Tech Help and Support, lakini ikiwa kampuni ambayo inakuwa ni general company lakini with specific objectives, tunaweza tukajikuta tunatanua wigo kutoka kwenye Access Tech Help and Support, kutoka kwenye teknolojia, kwa sababu ni general company, tutaenda kwenye elimu, tutaenda kwenye afya, kila kitu. Ukishapata hizo hisa na nini, obviously ile kampuni wanatakiwa utengeneze documents mbili. Kuna memorandum of understanding na articles of association, wanaziita MEMATs, eh? Ni documents mbili ambazo ni muhimu, ambazo zinaelezea kampuni yako itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Ni kama katiba tuseme. Yes, memorandum of understanding na articles of association. Ukiwa na hizo, manake vinaelezea kama kampuni yako ni aina gani, kama vile CSO au NGO constitution zake. Hebu tujaribu kufikiria hiyo. Ukiona haya makampuni makubwa, for instance Tanzania, mfano Tanzania hapa labda Bakhresa Groups Huyu MEMATS zake manake hakudili na kile kitu alichokuwa anatoa mwanzo. Obvious, siku hadi siku anazidi kujitanua kwa sababu vyote viko stipulated kwenye ile memorandum of understanding yake. Na recent watu wa BRELA wametoa kitabu kimoja ambacho kimerahisisha pia utengenezaji wa hizo MEMATS. Tunaweza kufikiria jinsi gani tunaweza tukatengeneza hiyo kitu labda. Basi sawa, labda kama kuna mtu mwenye swali anaweza kaja akauliza.
Bwana Mhehwa, pia nikupongeze kwa mawazo yako mazuri na inayabariki pia, tupate tu hekima ya kujadili ya mambo kiundani na yatupe faida. Kwa niendelee kuwa msikilizaji nikipata maarifa juu ya nini kinachotaka kuendelea na tutatakiwa kushiriki kwa namna gani ili tufike huko tunakotarajia.
Yes, kweli kuna vitu vipi hapa tumejifunza. Mr. Baraka akatuletea ishu ya huduma, akanifikirisha na yeye zaidi. Mr. Mhehwa ametuletea ishu ya company, kampuni. Nikasema, oh, what a brilliant idea. Kwa hiyo nimelearn vitu vingi sana kutokana na huu mjadala. What a good idea from you. Great. Nimependa hiyo idea yako kwa sababu kusajili kama kampuni nilifikiria hivyo, lakini si nikaenda kule BRELA bwana, kule kwenye ile tovuti nikakutana na mambo ya share sijui nini, inabidi uwe na kiasi fulani cha share. Nikakimbia nikasema tena mambo ya share tena. Wakasema sijui lazima uwe na kiwango gani cha share ili uweze kuanzisha kampuni. Nikasema kwa heri. Kwa hiyo hilo lilikuwa ndio wazo langu la kwanza kuifanya Access Tech Help Support kuwa kampuni, lakini nilikimbizwa na hiyo. Sasa nimekutana tena na ile wazo la kwako Mr. Mhehwa, unaniambia kwamba usikimbie mzee. Bado inawezekana, si hiyo michango ambayo wadau wataichanga, wewe utaiconvert into shares. Ala, kumbe inawezekana eh? Basi asante, ndio wanasema what a good idea from you. What a good idea from you. Na nafikiri nitaenda kule kwenye tovuti, halafu nitakuja kupost hapa kitu kilichonifanya nikimbie kuifanya hiyo kuwa kampuni. Ujue shida ni fedha, ukosefu wa fedha, lakini hata hiki kiwango hiki nimeweka, lakini pia na wasiwasi hata kupata members wa hii organization kwa namna tulivyo wasioona, tumezoea zoea misaada misaada hivi, ubure ubure hivi na hali kama hizo. Unamwambia mtu atoe 100,000, sijui, sidhani kama nitapata hata watu 20 humu kati ya wanakundi, lakini pia na sisi maadmini, sidhani, na wasiwasi. Sasa suppose unapata watu kama watatu ama wanne watano, sitakuwa ni kashare kadogo sana hako, ambako kutokana na nilivyosoma soma kule kama vile wanataka share nyingi zaidi ya hivyo. Kwa hiyo bado na wasiwasi hivyo, lakini anyway, hebu tuendelee kujadili. Si ajabu mnaweza mkanielimisha zaidi zaidi na zaidi. Yes, kwa hiyo bado kama naona bado hatujaanza kuzalisha hivi mpaka pale tutakapoanza kujiengage kwenye mabusiness makubwa makubwa kama hayo ya kuwa dealer ya labda wa softwares kama vile JAWS, dealer wa kuuza vifaa mbalimbali vya watu wasioona, emboza hayo, ma not touch na madude kama hayo, hapo tutakuwa na uwezo wa kuzalisha. Anyway, nawaza kwa sauti tu kama hofu, lakini mnaweza mkanielimisha na mkanishawishi nika reverse mawazo yangu, na hasa mkinielimisha vizuri hapa. Bado nina shida hapa kwenye issue ya share. Hebu endeleeni kunielimisha wadau juu ya mambo ya makampuni haya na namna ya kuanzisha na mashare share hayo, lakini mimi nilikimbia hicho. Huku kwenye organization, yes, tutakuwa tumepeta. Kwa hiyo you can do anyhow, lakini huo ndio wasiwasi wangu. Lakini najiuliza hapa hivi, kwa mfano inawezekana ukabadilisha organization ikawa company, yani unaweza ukabadilisha legal form moja kuipeleka kwenye legal form nyingine. Let's say umeshamaliza usajili kabisa wa NGO, sasa baadaye ukapata mawazo ukasema sasa nataka kuifanya hii company, si inawezekana pia kubadilisha? Basi kama inawezekana, tunaweza tukaenda kwa mfumo huo kwamba tukaifanya kwanza kuwa NGO, lakini tukijiona kwamba tumeshaimarika then tunaweza tukaigeuza kuwa company. Sijui, hebu endeleeni kunielimisha ili nione nini cha kufanya hapo, kwamba ni NGO au ni company. Lakini kwenye company mimi nilipatwa na huo wasiwasi. Maswali juu ya maswali hayo sasa. Asante.
Dokta aliuliza swali, je, hivi tukishakamilisha usajili wa kama organization tukaona imesimama yenyewe vizuri, baadaye tukasema muda wa huduma bwana umepitwa na wakati, sasa tunataka tuwe kampuni. Je, inawezekana? Jibu ni ndio, inawezekana. Inawezekana vizuri tu. Kwa mfano Azam wao waliingia kama, walifanya usajili wao kwenye ving'amuzi kama huduma. Azam kwenye ving'amuzi waliingia kama huduma, lakini baadaye wakaona hapana, hii ni hasara, ngoja waingie kibiashara. Kwa bahati mbaya zaidi wakaingia kibiashara bila kuitaarifu serikali, kwa wakawa wanafanya biashara ndani ya huduma.
Serikali ilipowashtukia ikawaambia, jamani, mbona mnafanya mambo ambayo sio yenyewe, sio yaliyoko kwenye mkataba wa usajili wenu? Wakasema tumeona uendeshaji ni mgumu, na kwa sababu tulishasajiliwa, basi tukasema hebu tuboreshe huduma, lakini gharama ziwe hivi. Majibu yakatoka, hapana, kama mnataka lipieni upya kiasi fulani ili muingie kuwa kampuni ya kibiashara. Wakasema kwa sababu kosa lilishafanyika kwenye serikali, basi tuendelee hivi hivi, ila sasa tuboreshe mambo ya malipo ya kodi na nini. Serikali ikasema hapana, hatuwezi kutambua kosa alafu tukaendelea kuishi kwenye kosa. Ni lazima mbadilike, mkubali kubadilika kuwa kampuni na mfanye biashara zenu, au la mtoe hivi vitu mnavyoviingiza humu, mbakie kama social service providers, free social service providers. Basi wao wakachagua kulipa ada zaidi ili wabadilike kutoka kwenye huduma waende kwenye biashara. Ndicho kilichofanyika, na ndio maana nakuta vifurushi vingi vilishoot viko juu kabisa, lakini kwa mtu anayetaka kupata huduma za bure ndio analipia shilingi 8,000, ndio anapata huduma kidogo 8,000. Sasa angalia hapo, 8,000 ndio mtu anayepata kidogo huduma, anapata chaneli kama 2-3 hivi basi, lakini the rest huduma ziko juu juu kidogo huko. Ni kwa sababu amebadilika kuwa kampuni ya biashara. Kwa hiyo inawezekana dokta, inawezekana. Kwa hata sisi tunaweza tukakamilisha tu usajili wetu kama organization, lakini baadaye tukaona kuna sababu, basi tunaweza tukaamua kubadilisha kwenda kuwa kampuni. Lakini tukiwa katika mfumo wa kampuni vile vile tuna uwezo wa kutengeneza mchepuo tena wa free service ndani ya kampuni yetu. Sasa acha kile kipengele cha kurudisha kwa jamii, kuna namna ya kutengeneza organization ambayo itakuwa chini ya lile kampuni, kwamba ni moja ya mfadhili wa hiyo organization, lakini pia ile organization itakuwa na uwezo wa kutafuta wafadhili wengine na bidhaa zake zikapelekwa kwa wahudumiwa kama free service kwa kupitia kampuni mama lile lile. Ndivyo akili yangu inavyoniambia. Yes.
Yes, habari viongozi wa Access Tech Help and Support, na tumaini wote salama mkiwa na siha njema. Daktari, nimeona majibu yako. Kwa kifupi ni kwamba umezungumza ishu ya share, kwamba usije ukashangaa ukapata watu watatu, wanne, watano, share zitakuwa ndogo. Labda tu nijibu hilo, nianze na hilo kwanza. Usitegemee share zikauzika kwa siku moja. Watu watakuwa wanaendelea kununua share kadiri wanavyoona biashara inavyokuwa na kadiri pia tunavyojitangaza. Hata huku kwenye NGO ambako umefikia 75% na kwa kutoa founder membership ya 100,000, obvious changamoto itakuwa ni ile ile kwamba huwezi kupata watu wengi, na ile 50,000 pia. Kwa hiyo kama ni hivyo basi, inatakiwa tu ukubaliane kwamba hata huku kwenye NGO hauwezi kupata watu wengi ambao ni founder members kwanza, mpaka ifike kipindi fulani. Obvious kwenye uuzaji wa hisa inaweza ikachukua hata miaka 100 au miaka 50, shares zinaendelea kuuzwa, hamna tatizo. Kwa hiyo usiwe na hofu. Na obvious vitu kama hivyo usitegemee kuanzisha kampuni kila mmoja akabuy in idea yako kwa siku moja. Kuna watu wengine ni matomaso mpaka waone okay, kumbe hii kampuni ipo na inafanya biashara na naweza nikanunua hisa nikawa mwanahisa na mmiliki wa hiyo kampuni. Kwa kwenye upande wa share isikutie hofu. Upande wako wa pili umesema malipo ya kodi, unahofia kwamba kwenye kampuni utakuwa unatakiwa ulipe kodi. Okay, naomba nikujibu kama ifuatavyo. Kwanza, kila mwaka kampuni inatakiwa ifile return. Maana yake ni kwamba inaieleza TRA imefanya biashara kiasi gani, then inalipa kodi. Na kama hujafanya biashara, TRA pia inakuwa notified. Kwa hilo sio kila mwenye kampuni hata kama hujafanya biashara unatakiwa ulipe kodi. Sasa utalipaje kodi wakati hujafanya biashara? Haiko hivyo. Kwa hiyo pia isikuogopeshe kuhusu malipo ya kodi. Obviously utafile return kama kawaida, lakini unaonyesha pale kwamba haujafanya biashara yoyote, kwa hiyo hautalipa kodi. Lakini mwanzoni hapa unapofungua unaweka approximation ya mtaji wako, alafu wana kuchaji pale.
Mara nyingi watu wengi huwa wanaweka amount ndogo ili walipe TRA kiwango kidogo. Obviously, I think kama milioni 10 au kadhaa unaandika pale kwenye memorandum. Kwa hiyo hiyo isikutishe, issue ya ulipaji wa kodi isikutishe, na issue ya shares pia isikutishe. Issue ni kwanza kuwa honest na kuiambia TRA kwamba okay, mwaka huu sijafanya biashara yoyote, na unafanya return zako ambazo ni 000, TRA wana accept, maisha yanaendelea. Kitu kingine umesema kwamba una hofu kwamba utapata watu wachache sana. Issue ya watu wachache bana, hii ni reality kwamba wasiona wengi tumesoma kwenye shule za misheni ambapo tulikuwa tunapewa sabuni, mafuta, viatu, nguo na kila kitu. Sijajua siku hizi. Nadhani imefikia hatua tuliondoe hilo pepo la bure, pepo la kuishi kwa misaada. Yaani sikiliza nikwambie, haya material ambayo unatengeneza unatupa kwenye Access Tech kule, walahi watu hawaoni thamani yake kwa sababu vimekuja bure, na ndio maana mtu analifuta tu, baadaye anakuja nitumie, anafuta, haoni value au thamani ya kile kitu kilichotengenezwa. Lakini akilipa hela, let's say akalipa shilingi 10,000, 15,000, 20,000 mfano wake, eti apoteze hivi kirahisi? Hamna, hiyo ni ngumu. Kwa hiyo nadhani pia sasa sisi Access, maybe ikiwa kampuni, tutaondoa hiyo spirit ya watu kupewa bure, at least watu kuchangia kidogo. Angalia website za wenzetu, kuna page ya sehemu ya donation, na serious watu wana donate, au wasiona wenzetu wana donate, wanachangia. Wewe cheki hiyo website ya NVDA, watu wana donate kinyama yani. Kwa kama isingekuwa donation kutoka kwa watu mbalimbali, obvious tusingekuwa tunaona hizi NVDA zinaendelea siku hadi siku. Yeah, others, nadhani mchango wangu ishie hapo. Nadhani hayo ndio majibu yangu kwa leo, lakini pia kama una swali jingine, tupa maswali ili tuendelee kuchakata na kujadili. Kwa kama kuna mtu mwenye mchango mwingine anaruhusiwa, ili tuendelee kujenga Access ambayo eventually inaweza ikawa NGO au kampuni, zitategemea na busara za kundi zitakavyokuwa zikiendelea kutamalaki humu ndani. Mungu awabariki.
Yes, Mashu Bebe, Mashu Bebe uko wapi? Njoo tukarakanishe, njoo tukarakanishe, njoo tukarakanishe. Yes, umejifunza nini kwenye maoni haya ambayo wenzetu wameyatoa? Yep, na kuona hapo Mashu Bebe unaitikia, unasema upo. Yes, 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 na kuona. Yes, nimefurahi kukuona kwamba upo na presence yako. Tumekumisi sana kwenye kundi. Yep.
Habari wana maabara, mpo salama? Daktari umeniita? Haya bwana, nimekuja.
Mwana Mashukura, welcome. Habari ya siku tele. Nina hamu kubwa sana kusikia mchango wa Madam Mashukura. Yeye anawaza nini juu ya mpango huo wa uanzishwaji wa hii organization ya Access Tech Help and Support. Natamani nisikie mchango wake.
Nawafuatilia tangu juzi, tangu daktari kaja Mhehwa, kaja Baraka, kaja Hono na sasa daktari tena. Nilikuwa nafurahi sana kwa hoja konki zilizokuwa zikiwekwa humu ndani, yani safi sana. Mi labda nichangie kwenye mambo yafuatayo. Kwanza nianze na Mr. Mhehwa. Mr. Mhehwa, umekuja na wazo zuri sana la kampuni, lakini sijajua kama umesha assess soko, umeshafanya assessment kujua kama kuna soko. Naposema soko, sio wale watu tulionao kwenye Access, tuko watu 100 na soko ni wale ambao wana uwezo wa kuafford ile bidhaa ambayo tutaitoa. Wangapi wanaweza, demand ni kiasi gani? Demand ni kiasi gani? Wanaweza kuafford au hawawezi kuafford? Kama hawa wana Access ambao hata 5,000 kutoa ni mtihani, je, somo la 10,000, 15,000, wataweza kutoa? Lakini unaposema pepo la ubure, sijui unamaanisha nini kipenzi, kwa sababu mimi binafsi sidhani kama tunatoa hiki kitu bure. Mtanisamehe jamani, mimi ni muumini mzuri wa kujitolea na naamini kwenye kujitolea kuna kitu unapata ambacho ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hizi asante, asante, Mwenyezi Mungu akubariki. Huwezi jua, yawezekana ndo zinazotuondolea mabalaa katika maisha yetu. Unajua maisha ya mwanadamu yamezungukwa na mabalaa mengi. Huwezi jua ukute mpaka leo wewe uko hai kwa sababu ya kutoa kwako service kwenye Access. Mtanisamee jamani, nimesema hiyo ni imani.
Yeah, Mungu anakuambia inawezekana alitaka kuchukua jana, lakini anasema huyu Mashu endelee kumwacha, endelee kumwacha kwa sababu anategemewa na wana Access. Huwezi jua. Umeona? Kwa hiyo tuendelee kujitolea, mimi naamini. Mimi sidhani kama neno pepo la ubure lina thamani, kwa sababu pepo ni neno ambalo linatumiwa na ninyi wa Kristo na mnamaanisha shetani. Sasa shetani la ubure. Hapana. Nisema ni neno zuri sana. Yaani kwamba kutoa bure ni upepo, ni ushetani. So neno sahihi sana. Yeah. Nadhani tutoe katika vile tulivyopewa. Na sisi kama tumesoma daktari tumepewa bure. Kati yetu wengi hapa najua karibu wote tumesoma shule za boarding, shule za msingi, na tulipewa elimu bure. Tumeweza kufaidi elimu bure kabla hata wenzetu wanaoona hawajaanza kuifaidi. Tukanunua vifaa bure. Sidhani kama kuna mtu ambaye alienda shule akiwa amebeba Perkins Braille, akiwa amebeba stylus, akiwa amebeba karatasi za braille zile zote zilikuwa bure. Wakati wenzetu wananunua madaftari manini, sisi aka unaenda kuna wengine ambao walipata bahati enzi zao wameenda bure, hata nguo tu uniform hawajanunua, wameenda bure. Sasa tumeingia sekondari, wengine wakapata fursa ya kusoma bure. Hivyo wengine tumepata masponsa humu ndani ya kujiendeleza huku na kule bure. Sasa why wewe uweze kumtoza mwenzako asiona kama wewe ambaye unajua anapata tabu kama wewe, elimu ambayo we mwenyewe umepewa bure. Wengi wetu humu ndani nadhani karibu wote tumepitia kwenye mikono ya daktari, wote isipokuwa Madam Ruwaida ndo sina, hata yeye pia yeah. Nimewahi kupata taarifa hiyo, tumepitia kwenye mikono ya daktari. Hivi mnaonaje kama sisi pindikie daktari angetutoza? Ingekuwaje? Kweli tungeweza au masomo yetu tungeweza kufikia elimu yetu tulionayo sasa? Lakini baba wa watu amekuwa akijitolea na anatupatia elimu hii bure. Sasa why sisi leo tunataka tuanzie access kwa wanasisi wenzetu kuwatoza? Hiyo la kwanza. Lakini la pili, hicho mnachokiita ubure, Mr. Mhehwa, akipo Tanzania peke yake kwa watu wenye ulemavu. Hii ni ya all over the world. All over the world. Watu wenye ulemavu, vitu vyetu vingi vinafanyika kwa kujitolea, kwa michango michango. Ndio maana utaangalia hata NVDA imeanzia Austria. Na JAWS ipo kwa wale ambao wanaweza kuiafford. Na mpaka jua nakwambia for poorest blind persons. Kwa hiyo wanajua kwamba kuna watu ambao hawasingeweza kuafford JAWS. Lakini utaona hata BHP ambayo iko Pakistan bado nao wanaenda kuicrack ile JAWS na tunaitumia humu ndani tunatumia JAWS, tunatumia NVDA, tunatumia programu nyingi ambazo tumeshindwa kuziafford, tunaenda kuzicrack ama tunaenda kuzipata bure. Ma Internet Explorer hizo, ma Firefox, ma VLC tunamiliki bure, tunayo huko bure, hatuna chochote. Unadhani wale watu kweli wasingependa na wenyewe kufanya biashara? Kwa nini hawafanye sasa? Kwa hiyo hebu tuendelee na sense of help, tuwe na sense of help, sense of volunteerism kama walivyosema daktari, kwa sababu hata sisi katika maisha yetu tunaweza kufaidika kutokana na baadhi ya watu kujitolea. Wote hapo tutamake line za simu. Nadhani kuna baadhi yetu hapo watu wanapata internet access bure huko waliko, ofa fulani fulani, wengine kwa bei nafuu. Lakini mitandao ilipopandisha gharama tukaanza kulalamika, gharama zimepanda jamani, tungetamani tupate bure. Ndio nature mwanadamu, ndio nature mwanadamu. Angetamani apewe kila kitu bure. Ni kwa sababu tu tunahitajiana sometimes, so kila kitu utatoa bure, lakini kwa kile ambacho wewe una uwezo wa kutoa bure, hebu toa bure. Kwa kile ambacho huna uwezo basi. Kwa hiyo mimi nadhani yangu ni hayo, namuunga mkono daktari, ni wazo zuri kwa kuanzisha organization na hongera kwa hatua hiyo uliofikia, tuko pamoja. Nadhani na mimi najenga nyumba kama alivyosema Honorath, na mimi najenga nyumba, tuendelee Gurudumu lisonge mbele. Wewe peleka taarifa Access kwa yule atakayejaliwa, amina. Ambaye hatojaliwa atabaki kuwa mpokea huduma. Sio wote lazima tuwe wanachama, hapana. Kwa hiyo atakayejaliwa atakuwa mpokea huduma.
Shukrani sana kwa majibu mazuri ambayo umeyatoa, lakini mimi nilifikiri ungekuja na mchango wa hoja kwanza, alafu ndipo uweze kuja kutoa majibu, kwa sababu dokta amepozi hoja hapo. Wewe unaonaje? Njoo na hoja yako kwanza, alafu uweze kutupatia majibu hayo. Mawazo yako ni mazuri, ni mazuri sana, tumeyapenda, lakini njoo kwenye hoja kwanza, alafu haya majibu yaweze kufuata.
Mr. Baraka, sijui kama utakuwa umenisikiza meseji yangu yote, lakini nimeshasema, mbona nimesema kwamba mimi najenga nyumba sibomoi, wala sitaki tuanze upya. Kwa hiyo daktari nampongeza kwa jitihada zake na aendelee hapo hapo, isajiliwe hiyo organization. Nishasema mbona. Unataka usikie mchango wangu? Wewe meseji yangu utakuwa ulisikiza nusu, hujasikiza yote, ila jibu ndo hilo sasa, ushalipata.
Nimeiona kweli, kumbe kuna mahali fulani ulikuwa umepause, nikajua ndo umemaliza na mimi nikaishia hapo kuplay, kumbe kuna maneno yalikuwa yanaendelea mbele. Nimeuona mchango wako, nilikuwa sijasikiliza hadi mwisho kweli, maana kuna eneo ulipause nikajua ndo umemaliza. Sawa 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 sawa.
Mr. Mhehwa anasema iwe kampuni. Kuna swali niliuliza pale, hivi haiwezekani kusajili kwanza organization kama nilivyofanya hapa, alafu baadaye mkaja kubadilisha ikawa kampuni? Lakini kama kampuni ninawaza hivi tunauza nini? Ninawaza tunauza nini? Bidhaa inayoonekana onekana hapa ni masomo. Sasa kuuza masomo bwana, unajua mimi mwenzenu nadhani tu mnielewe tu. Falsafa yangu ni volunteerism na diakonia, yani hilo ambalo linaitwa pepo la bure hilo kwa Watanzania wetu hao bwana. Ukisema uwauzie masomo, yani ndio unawakimbiza, kwa sababu kwanza teknolojia hii yenyewe ni kama vile tunawalazimisha lazimisha tu hivi. Sasa ukisema uwauzie na masomo, yani kile kitu ambacho ndio kinawafanya wajue teknolojia, manake wanawakimbiza. Tufanye kama vile manuals. Ukiangalia kwenye visoma skrini vyetu kwenye kompyuta hub, yes, nakumbuka kwenye kwa mfano kompyuta zile za Windows 7 zilikuwa na sehemu inaitwa help and support, sehemu ambako unaweza ukaview kila kitu kuhusiana na kompyuta, ukajifunza yani wewe mwenyewe umo. Sasa zile manuals sisi tulikuwa tunaweza kuwa kusoma na tumesoma na tumejifunza bure, lakini tumehudhuria kwenye haya masemina nini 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 bure. Sasa kama sisi tumejifunza hivi bure, kwa nini tusiwafundishe wenzetu bure, hata kwa kujitolea na kupoteza muda wetu kama tulivyofanya hivi? Lakini kama tunafeel kwamba kufanya hivyo ni kupoteza muda kweli, kwa nini tusiendelee na hii bure? Maana mimi nataka kuwashauri kwamba haya masomo tunayowapa ni kama manyo, yani ni kama tunawaelekeza kwamba bwana, hebu jifunzeni hiki, jifunzeni hiki, kitu hiki kiko kama zile training manuals namna zinavyotufundisha, ambapo sisi tumeziconsult zile bure. Sasa kwa nini tusiendelee na sisi kuwapa hawa wadau wetu haya mafunzo tu bure? Tunaambiwa tumepata bure, basi na sisi tutoe bure. Yani leo unapoona ukubwa wa Access Tech Help and Support, unaposema kundi la Access lina watu 50, lina watu 100, 100 na ngapi, hujue ni kwa sababu ya hiyo. Yani wanaona viongozi wao, yani sisi, wanaona namna gani tunavyojitolea bure, namna gani tunavyowasaidia, namna gani tunavyokubali kutumia muda wetu kwa ajili ya wao bure. Kwa hiyo kwa ishu ya masomo, kwa mfumo wote ule ambao tutaamua kuutumia, hebu acheni hiyo ishu ya masomo iendelee kuwa bure. Yes, acheni hiyo iendelee kuwa bure. Naweza kawa natofautiana na mawazo yenu viongozi, lakini kwa mimi ninavyotazama mambo sasa, naweza kawa natazama mambo kinamna gani, lakini tusifikie time ya kuambia watu wachangie haya masomo au wayanunue. Sasa bado sasa hapo niko kwenye kigagazi, tunauza nini ikiwa kampuni kwa sasa? Yani kwa mfano tunasema kwa sasa, yani tumeshaisajili ikawa kampuni pap. Ehe, what are we going to sell? Kwamba kazi yetu itakuwa kila mwaka ni kufaili returns. Una file kila siku kwamba wewe hujazalisha, kila siku wewe hujazalisha, na vile hata baadaye wao watakushtukia. Sio kwamba wao baadaye watakushtukia. Alafu ulisema kule kwenye Memats unaweza kuonyesha kwamba una share kama za milioni 10. Unasema share kidogo, milioni 10, mbona naona ni hela nyingi? Alafu Vipi, hawana ile nani ya kukagua? Kwa mfano wewe huku kwenye nani umesema tuna shares zenye thamani ya shilingi milioni 10, labda tuseme huna, lakini umedanganya. Hawana tabia ya kukagua? Lakini hata kama hawana tabia ya kukagua, kwa mfano wewe unaonaje unapokuwa umeandika kitu ambacho yani umekiandika kwenye memos kule, ile memorandum of understanding umekiandika, lakini wewe mwenyewe moyoni unajua huna. Hiyo kidogo unajisikiaje moyoni yani? Ethical, yani ethically unaipimaje hiyo? Kama naona bado kuenda kwenye kampuni hivi kutakuwa na gharama, sijui labda ni uoga wangu au bado na elimu ndogo juu ya haya mambo, au hiki nilichofundishwa juu ya kampuni bado hakijaniingia vizuri labda. Lakini nawaza tutauza nini? Yes, hebu tuendelee kuchakata hapo, tuendelee kuchakata hapo, tuone nini ni nini. Haya basi, asante. Nikipata kamchango kengine nitarudi tena.
Kaka Mhehwa, nimezipenda sana hoja zako na nimefurahi sana jinsi ambavyo umetoa mwongozo jinsi huduma zinavyoweza kuwa. Na of course tukisajili kama kampuni, benefits zitakuwa kubwa. Kwanza ni kwa wale ambao tumeikamatia kampuni yenyewe, maana itakuwa inaingiza, yani kwa maana kwamba itakuwa ina mapato na matumizi, kwa maana hiyo kutakuwa na faida ambazo zile faida kwa sehemu kubwa ndio kitakuwa chakula chetu, kitakuwa ndio chakula chetu kama waendesha kampuni. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo tutakuja kuyafaidi kwa kupitia kampuni hiyo hiyo, kwa maana kwamba tutaweza kuuza maarifa yetu tulionayo ndani na nje ya nchi. Hiyo nafahamu. Sasa shida ninayoipata mimi kidogo na dokta inamkuta kweli, hiyo roho ya bure ndio inayotuandama Watanzania, na sijui kama itaondoka lini. Ndio hatuna namna. Hata kama tukasema kwamba eke walipie huduma hawa watu, yaani mimi binafsi nina tabia ya kurejea nyuma. Hiyo huduma tumeipataje tunayoitoa? Ukishafikiria tu zile njia ulizozitumia katika kuipata hii huduma, yani kuwa unapata shida sasa hapo kuweka kama kampuni, hapo ndo utakuja kupata shida. Lakini kwa naangalia maswali ambayo baadhi dokta anauliza tutauza nini? Yaani tukiwa kampuni, Access Tech Help and Support ikiwa kampuni, vitu vitakavyouzwa ni vingi. Na sio kwamba tutauzia watu wenye mahitaji maalum tu, tutauza mpaka kwa watu wa kawaida. Moja ya vitu ambavyo tutauza, yani kwa ujumla niseme vifaa vyote vya electronics tutaviuza, kwa sababu vilivyo vingi wasiona wanavitumia. Tunaweza tukauza computer, laptops, tukauza braille note takers na vifaa vingine visaidizi vinavyomwezesha huyu mtu asiyeona au mwenye uoni hafifu kufanya kazi zake au kufanya mawasiliano kiteknolojia. Hivyo ni vifaa ambavyo tunaweza tukaviuza. Bado tunaweza tukakutana na watu kadhaa, watengenezaji wa programs kadhaa, tuka negotiate na tukapata program zao, tukawa tunazinunua kwa bei nafuu kidogo. Kwa mfano watu wa Kibo, tuchukulie mfano wanauza Kibo yao shilingi 50,000, basi tukaweka 10,000 yetu hapo. Kwa hiyo tukaja tukauzia watu kwa 60,000, kwa 10,000 ikawa ya kampuni. Hivyo tunaweza tukafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kukosa bidhaa za kuuza. Bidhaa zipo nyingi. Hofu yangu mimi katika kampuni iko katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni soko. Naamini kabisa hata tungetoa elimu kwa kiwango gani, wasioona walioko Tanzania kwamba wana mahitaji ya sisi kuweza kuuza bidhaa na kupata faida, bado sana, bado mno. Lakini pili, hofu yangu mimi ni wale shareholders. Ili uweze kusajili kampuni ni lazima ufikie kiwango fulani cha fedha, na hicho kiwango ukishasajili kama kampuni, hizo collection ulizosema kwamba hawatafanya watu wa TRA, ni kweli utatoa taarifa za return zako kwamba sijatengeneza faida, lakini kumbuka kwamba hakuna kampuni linaendeshwa bure. Kwa hiyo kodi ile wanayokadiria siku zote lazima watakukadiria na utatakiwa kulipa. Kwa mfano, kampuni yako ina milioni 100, ina maana kwamba milioni 100 ili uweze kulipa mapato ile 30% ni pale utakapokuwa unazalisha. Kwa 30% ya kile ulichozalisha ndicho utakacholipa. Lakini huwa kuna kodi fulani wanaita nini, nimesahau, ile asilimia, nafikiri ni 18% ambayo ni ya existence ya kampuni lako, ni lazima utailipa. Sasa utalipa kutoka wapi? Shareholders kuwapata inaweza ikawa ngumu kidogo.
Hofu yangu iko hapo. Lakini pia dhana ya Access Tech Help and Support si kujinufaisha, bali ni kutoa huduma. Hicho ndicho kilichopo kichwani kwangu, na ndio maana nasema mimi binafsi naona tukisajili kama huduma itapendeza zaidi.
Lakini kurudi nyuma kabisa kule kwa swala la huduma, huduma ni changamoto. Huduma ni changamoto. La, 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 la. Hebu tuachane nayo kabisa. Hilo ni wazo langu mimi, tuachane na hizo habari kabisa za huduma. Hizo kuchangashana kila baada ya siku kadhaa au likitokea jambo. Do, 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 do. Hiyo haifai aisee. Hata mimi mwenyewe du na hiyo napenda lakini hapana. Maendeleo yake ni madogo sana. Yaani kuja kwa maendeleo ni changamoto sana. Na unaweza usipate kabisa maendeleo yoyote kupitia huduma. Yes.
Yes, Mr. Elias, yes, alisema yeye anataka kuwa msikilizaji zaidi. Yep. Lakini mpaka sasa nafikiri utakuwa umepata ka knowledge kidogo ka kinachoongelewa humu ndani. Sasa je, una maoni gani? Unataka nini? Huduma? Unataka kampuni au unataka NGO kwa haka ka knowledge ambako umekasikiliza humu? Lakini Mr. Elias, lakini na wasikilizaji wengine, nani mwingine? Mr. Salum Kabonge. Mr. Namangupa amesema yatakuja, sina wasiwasi. Mr. Salum Kabonge, njoo bwana. Nadhani umeshasikiliza vya kutosha, unaweza kuwa una jambo la kusema, aidha useme unachagua nini kati ya hivyo vitatu, lakini pia utoe baraka zako bwana kwamba hili jambo liende kundini ama vipi. Lakini unaweza kuwa na maoni tena mengine ukajadili haya tunayojadili, aidha kwa kwenda mbele au kwa kurudi nyuma.
Ngoja tusubiri sasa mabradha wawili waliobakia. Yap, yap, yap.
Wana Karakana, habari za kwenu, mpo vizuri? Aisee. Ya, kwa kweli nimesikiliza michango ya watu wote ambao wametoa hapa, wote wote wote, nimepata tamu ya kusikiliza na kujua nini hasa watu wanaona juu ya hilo ambalo Daktari Chawala amekuja kuliwasilisha hapa, na kama viongozi tulijadili na tutoe baraka zetu ili liende kwenye kundi kule likawasilishwa sasa rasmi na watu waanze kutoa na wenyewe michango yao, na mwisho wa siku basi tufike pale ambako inaonekana tunahitaji tufikie. Yeah. Mi kwanza natoa pongezi kwa Daktari Chawala kwa kuja kuweka hili wazo la Access Tech Help and Support kama ambavyo watu wamekuwa wakizungumza mara kwa mara namna gani wangependezwa sana kuona inakuwa taasisi au vinginevyo, lakini yenye mlengo huo wa kufanana na taasisi. Na kumbe baadhi ya mambo yalikuwa yameshaanza chini kwa chini, na umetuambia hapa umefika 75%. Shout out to you. Mawazo yote nimeona, wapo wanaosema wanahitaji Access iwe kampuni, wengine wanasema iwe huduma, wengine wanasema kwamba iwe taasisi. Lengo kubwa ni kwamba tu ifike mahali kitengenezwe kitu au entity fulani hivi ambayo inatoa huduma. Yes, kwa sababu inaweza kuwa ni angel lakini inatoa huduma, inaweza kuwa ni huduma na yenyewe inatoa huduma vile vile, lakini inaweza kawa ni kampuni na yenyewe inatoa huduma, lakini inaweza kawa milengo ya utoaji huduma ikawa inatofautiana, au tunasema zile mode of kutoa huduma zikawa zinatofautiana. Nyingine ikawa imejikita katika mlengo wa kibiashara, mwingine imejikita katika mlengo tu wa hisani, charity hiyo, na nyingine inaweza ikacombine vyote, ikapiga business at the same time ikatoa huduma. Nawashukuru wote ambao mmetoa mawazo, yote ni mawazo mazuri, wote inaonekana tuna malengo ya kujenga, na kubwa zaidi kuweza kuwafikia wana Access au watu wenye ulemavu wa kutoona waweze kufahamu na kujifunza na kutumia teknolojia saidizi na wasaidike katika masuala ya teknolojia saidizi ambayo tunaizungumzia kwa kiwango kikubwa. Kwa hii miaka ya karibuni, teknolojia saidizi ime take over kwa kweli kabisa. Kulingana na mawazo haya, bado sijajua hasa ni nini tukiweke, lakini natamani zaidi, I think kwenye kampuni inaweza kaleta usumbufu sana. Yes, kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba kwenye mlengo wa kampuni wazo zuri sana, zuri mno, lakini zuri inategemea hasa tunawalenga wakina nani. Lakini kama tunawalenga jamii yetu hii ambayo tunaifahamu, Tutatengeneza kampuni lakini tunaweza tusiweke properly kama ambavyo tunahitaji kwa kweli. Kwa wazo la kampuni zuri, lakini kwa jamii yetu haliwezi kuweki. Ya, kwa mawazo yangu mimi naona hivyo. Kwa jamii yetu sisi na watu ambao tunawalenga haliwezi kuweki. Kwa hiyo haya mawazo mawili ya taasisi na huduma, nadhani maeneo kama haya yangekuwa discussed and then tufike mwisho, alafu tuamue sasa kama ni taasisi au ni huduma. Kwa sasa bado sijawa na jibu la moja kwa moja kwamba ni nini. Kwa hiyo nadhani mimi natoa baraka kwa mawazo haya ambayo yamewekwa hapa na watu wote, na end of the day tukifikia mwafaka, basi likapelekwe kule ili watu wapate kujadili, na mwisho wa siku tujue nini hasa tumefikia na tunaanzaje kufanya masuala kama haya ambayo ni very muhimu kwa jamii yetu. Tuwe na uwanda mpana wa kutoa huduma za kiwango kikubwa zenye ufanisi na ukwasi wa maarifa kabisa, ambao una mlengwa wa kwenda kuwagusa kundi la watu walio wengi kwa mawanda mapana kabisa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nawapongeza wote ambao wametoa mawazo yao hapa, na mimi nimetoa maoni yangu. Yes, I think iko hivyo. Thank you.
Ukiwa na kampuni inaweza isiweki vizuri, na hasa kutokana na nature ya wanajamii wasioona tulio nao. Yes, hilo ni wazo la Mr. Kabonge, Salum Kabonge, Jibonge, Libonge. Yes, wengine mko wapi? Mr. Muzunje uko wapi? Mr. Namangupa je? Mr. Elias, nyinyi mnasemaje?
Kaka Elias, kwani kwambie neno moja kwamba kuna wakati unaweza ukawa umebanwa. Nitaenda baadaye. It reaches a time lazima uende tu toilet. Kaka Elias bwana na brother na Mangupa, njooni, wacha kubana bana huko.
Habari Bwana Baraka na wadau wengine, sio kwamba nimepuuzia, hapana, bado niko najifunza vitu. Mimi mara nyingi vitu ambavyo huwa nakuwa mgeni huwa nakaa kwanza kuvijifunza ili nipate kuchangia kwa usahihi. Ndio maana hujaona comment zangu nyingi, kwa sababu haya ni mambo mengi ambayo pia mimi bado najifunza, na kitu ambacho huwa nakuwa sina uelewa nacho huwa nahitaji kukitafutia muda. Kwa hiyo mimi nipo na mimi nipo, ingawa wiki hii nilikuwa napata dakika chache, naingia kundini, natoka, naingia, natoka. Yani hii wiki tulikuwa tunafungua shule, alafu kulikuwa na ugeni mgeni hapa, yani nikirudi nyumbani umeme haupo mchana, napata muda kidogo niandae maisha yangu ya shule, naingia na comment kidogo kwenye kundi kule, nasema nitarudi hapa, inakuwa difficult kidogo. I'm very sorry wana kundi, but ni hivyo.
Naam, habarini ndugu viongozi wa maabara na karakana ya Access. Nimepita kwa salimu. Jamani, sijawa na mwendelezo mzuri wa kusikika humu katika kuchangia mambo mbalimbali. Hivi karibuni nilipatwa na msiba mwingine, ukiacha ule ambao nilikwenda kushiriki shughuli za maziko, yani wiki ya mwisho ya likizo. Ukiacha msiba huo ambao nilifiwa na mama mlezi, mke mwingine wa baba, wiki iliyofuata kukatokea msiba mwingine wa mama mdogo, ndugu wa mama mzazi aliyemfuata katika kuzaliwa. Nimekwenda huko tena kushiriki shughuli hizo kifamilia. Kwa hiyo kuna hayo ambayo kidogo hapo katikati yamenifanya nishindwe kuconcentrate vizuri katika makundi sogozi yetu yote. Yes, kwa hiyo nipo, nimepitia message zote, nimepata wasaa kupitia message zote. Kwa hiyo nipo kitulia, nitaendelea kutoa mchango na mimi huku naendelea kujifunza mengi kutokana na kwamba bado hata mimi kama alivyosema Mr. Android ni mgeni katika haya mambo. Kwa hiyo lazima nitumie muda mwingi pia katika kujifunza, huku tunaendelea kupata uzoefu na miongozo mingi kutoka kwa wenye ufahamu wa kutosha juu ya haya mambo. Okay.
Hey, wana maabara, habari za kwenu, mpo vizuri? Ya, naona wadau wanaendelea kutoa michango yao na kuuliza maswali mengi mengi, na wengine wakiendelea kutoa ufafanuzi. Oh, yes, nawapata. Na Nsimbila naye amekuja kutoa excuse hapa. Haya bwana.
Great. Ukiwa katika chaneli hii usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.